Sijawahi kuona mganga kienyeji kijana. Kila mganga kienyeji akizeka ndo anakuwa mganga, maana anatafuta kwa bongo. Amen. Huwezi kumwachia mkeo mganga kienyeji kijana, mzee unamwachia, safari inaendelea. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa. Mimi umri huu unavyoniona najihesabu na miaka 25 na ninajenga vitu mbalimbali. Barikiwe sana. Mahubiri sio mpaka upande madhabahuni, hata kunipa mic unaenda mbinguni. Amen. Unagombania madhabahu bure, kazi nyingi. Amen. Hawaturuhusu kuhubiri. Wewe fanya kazi, hata okota karatasi, okota kama umetumwa na Yesu, imba kama umetumwa na Yesu. Sio kila kitu ufanye. Hata kwenye kwaya wengine soloisti, wengine kubeba spika. Beba spika mpaka Yesu anarudi. Using'ang'anie kuwa soloisti, utatuharibia. Amen. Beba spika. Na mimi sijapewa kuimba solo, beba spika. Ndio kazi yako mpaka Yesu anarudi. Amen. Na ugomvi tu mtu anagombania kazi hiyo. Tukikupa wewe solo hapo utatuharibia. Utaimba sauti mpaka watu watakwazika ujue. Watasimama kama mgambo, nyimbo inaimbwa na kutazama huyu jamaa vipi? Wewe kazi yako kubeba spika na kufunga nyaya, funga nyaya. Piga drum. Amen. Parapanda italia na kukuta unapiga drum na umebeba spika lako. Yesu anakupa zawadi yao. Kaa kwenye nafasi yako. Amen. Haleluya. Kwa Yesu yote yanawezekana. Ngoja nisome neno hili, hiyo ilikuwa starter. Lakini nikuombe mchungaji, ukiona naendelea unanipiga stop. Maana mimi Tanzania kiwanda changu mdomo. Tengenezi nondo wala tofali. Amen. Kwa hiyo ukiona naendelea, maana kama kuna jambo ambalo dunia hii imepoteza, tunda la kiasi. Ukimpa mtu kuimba wimbo mmoja kuabudu, anaimba tatu. Anaunganisha huko mpaka mnamshangaa vipi? Yaani amekosa kiasi, wanaudhi ya watu hao. Wewe mwambie katikati ya nyungu, utamsikia tena anaimba hakuna kama wewe, kaunganisha huko. Utafikiri mapacha huyu. Ulimwambia wimbo mmoja kuabudu tukahubiri. Mnasikia kaunga tatu nne humo humo, anasema hapa hapa nilipowapatia. Sasa watu wanamtazama. Tushapatana wimbo mmoja wa kuabudu au wimbo mmoja wa kusifu. Anaunganisha. Ukimwambia omba tufungue kipindi, hana kiasi. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu, Galatia 5:22, 23, tunda la mwisho kiasi. Kwenye 23 kule mstari wa 23 kuna matunda mawili, tunda la kwanza upole, la pili kiasi. Watu hawana tunda la kiasi kabisa, hawana. Ombea tufungue kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea La Nino, anaombea El Nino, anaombea madini ya Tanzanite. Yaani hata hayajui hiyo, anaombea Tanzanite. Nchi hii tunaweka wigo usio wa damu ya Yesu Tanzanite. Mwisho mnafungua mnatazama vipi? Kesho hamuombi kuomba, mnaimba tu. Tutaimba na Bwana. Bwana kwaya sio waombaji. Mliomba kufungua kipindi hana kiasi. Amen. Jua linakuchwa, yeye ameng'ang'ana, toka, toka. Tunaombea sauti zetu, tunashika midomo. Mnamshika mdomo wa nani? Midomo ya waimbaji. Unashika mdomo wa nani sasa? Wote tumekuja kuimba. Tumekwambia fungua kipindi, nashika midomo. Midomo yao, koo zao, tunashika midomo. Sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu. Tunaombea Jumamosi, tunaombea Jumapili, tunaombea Jumatatu. Yaani wewe ukiunganisha naombea wiki nzima Mungu asikii. Jumatatu yetu ibarikiwe, Jumanne yetu ibarikiwe. Yaani unaona taabu na Mungu vipi? Amen. Unasikia Yesu anakuambia Jumamosi yako ibarikiwe. Kwani mkiniambia kuanzia Jumatatu wiki nzima nibarikiwe, kuna shida gani? Unaomba kipengele kimoja, Jumatatu ibarikiwe, Jumanne ibarikiwe, Jumatano yako ibarikiwe. Anaongeza ongeza mineno tu ujue. Hapo sio maombi ujue. Maombi sio maneno. Maombi ni mzigo ulio moyoni. Maombi sio sauti. Amen. Maombi sio sauti. Wakati watu wanakasirika, lakini unasikia mtu Bwana, Bwana, unatemea maiki. Yaani ukisema Bwana Mungu asikie Bwana. Acha tu. Maombi sio sauti, unapata tabu bure kukauka sauti. Oh, haleluya. Bwana.
Hawapendi mafundisho, hawapendi semina, wanapenda mihemuko na misisimko ya kiibada, wanapenda miujiza, sio mbaya, lakini hawapendi mafundisho. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea hekima na maarifa kuliko fedha na dhahabu. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Paulo anamwandikia Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Tunahitaji wakati wetu kutumia akili, sio maombi tu, hata akili. Mungu ametuumba na akili. Nitaimba kwa roho na kwa akili, nitaomba kwa roho na kwa akili. Biblia inaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14, anasema tumieni akili ipasavyo. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Mithali 3:13, heri mtu anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu.